Your Excellency, you have presented your letters of credence to the President of Malawi. And this is also the time when the country is nurturing the dream of 2063. Maybe you are coming, how is it going to work hand in hand so that the dream comes true?
First and foremost, I would like to thank His Excellency the President, Lazarus Chakwera, for the audience he has accorded me. We had a very enriching discussion, and in the interest of time, allow me to share two things emanating from my audience with His Excellency the President. One, I have assured him that Tanzania is a brother, is a sister, is a trusted ally. Tanzania is here to work with Malawi to further improve the welfare of our people in Malawi and in Tanzania. I have specific instructions to come here to strengthen even further the bilateral relations between Tanzania and Malawi. You know that Tanzania has a port, in several ports in the Indian Ocean. I have been asked to make sure that whatever that needs to go out of Malawi via Tanzania or from abroad to Malawi, and if should there be a hiccup somewhere, one phone call away, I will be on the way to resolve it. This will be in line with the economic targets that Malawi has, including those, of course, stipulated in the 2063 document. That is number one. Number two, we are following very closely the administration back home of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan on the efforts, tireless efforts that His Excellency the President Chakwera is doing in transforming the socio-economic affairs of the Malawian people. We are supporting him, and particularly the reform of the institutions of government so that they can best serve the people of Malawi. Times require sometimes to make stringent measures to make sure that there is discipline in the public spending, there is discipline in the civil service and public officers. I'm urging Malawians, brothers and sisters, to support His Excellency the President Lazarus Chakwera, but also I'm urging Malawians to support the bilateral, long-standing relationship between Tanzania and Malawi. I'm here at your service. I'm here to serve our two heads of state, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, my president, and His Excellency Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. In the best interest of time, I thank you. I would have more time to interact with the media. For today, I thank you very much. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi nyingine na zawadi ya uhai, lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa ambayo amenipatia dhamana ya kuwa balozi wa Tanzania hapa nchini Malawi. Nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia nilipokuwa nyumbani, lakini pia nimepokea na kusikiliza dhamira njema sana juu ya uhusiano wa Tanzania na Malawi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Sisi tuko tayari kuimarisha diplomasia ya kiuchumi, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kiuwekezaji, na tutakuwa tunatoa taarifa mara kwa mara kuwajulisha mambo mbalimbali ya kimaendeleo tunavyoendelea hapa Malawi na fursa zilizoko zitakazonufaisha watu wetu wa Tanzania na Malawi. Na asanteni, karibuni Malawi, zikomo kwambiri, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130.
Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 00100 na 0756 580 000.